Wa Tanzania, tuikubali ama tuikatae filamu ya Royal Tour? TanAfrica tumeibua mengi baada ya kuifuatilia filamu hiyo kwa kina. Lakini mnamkumbuka kiongozi wa Burkina Faso aliyeuawa ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Thomas Sankara? Aliyemuua leo hii yuko nyuma ya nondo. Je, historia inaweza kujirudia ndani ya taifa la Tanzania? Ungana nami, mimi ni Simon Mzwanda, TanAfrica TV. Mara baada ya hii filamu ya Tanzania Royal Tour kutangazwa, Watanzania wanastahili kupewa upya maelezo rasmi kuhusu ugonjwa uliomchukua rais wa tano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu kwenye hiyo filamu kuna sehemu ambayo rais wa sasa wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anasikika akikiri kuwa mtangulizi wake Rais Magufuli alikufa kwa ugonjwa wa Uviko 19. Kauli hii inakanganya ikizingatiwa kuwa alikuwa ni Mama Samia akiwa makamu wa rais Machi 17, 2021 aliwatangazia Watanzania na ulimwengu kuwa Dr. Magufuli alifariki kwa ugonjwa wa moyo. Sasa hii simulizi ya Uviko 19 inatoka wapi? Ulimwengu ushike lipi? Ugonjwa wa moyo au Uviko 19? Filamu yote ni ya muda wa takribani saa nzima, lakini taarifa ya Uviko 19 tunakutana nayo kuanzia dakika ya 7 na sekunde 35. Lakini kabla sijatupia darubini huko, naomba kuwarejesha watazamaji wa hii filamu nyuma kidogo, dakika kati ya 6 na sekunde 20 hadi dakika ya 6 na sekunde 26. Hapa tunamsikia Bwana Peter Greenberg, mtengenezaji wa filamu hii, kwenye utangulizi wake akiongelea dhana ya kilichosababisha kifo cha Rais Magufuli. Alisema maneno yafuatayo na ninamnukuu kama ilivyo. Rasmi, serikali ilitangaza kwamba rais amekufa kwa ugonjwa wa moyo, lakini wengi walisadiki kuwa kifo chake kilisababisha na ugonjwa wa Uviko 19. Halafu wakati wa mahojiano ulipowadia kati yake na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, yalikwenda kama ifuatavyo. Eneo la kwanza alianza Peter Greenberg, alianza kwa kusema mtangulizi wako alikuwa ni rais tofauti kabisa na wewe. Rais Samia alikubali hiyo kauli kwa kutikisa kichwa. Kisha Peter akaendelea, yamkini alikuwa si shabiki mkubwa wa chanjo, alikuwa si shabiki mkubwa tasnia ya science. Lakini kabla Peter hajamaliza maelezo yake, Rais Samia alimkatisha kwa kusema, hapana, kumbuka alikuwa ni mwanasayansi, alikuwa ni mkemia. Peter alijibu kwa kucheka kidogo na kusema, na ni mbaya zaidi. Peter hapa alichomaanisha ni kwamba ni mbaya zaidi, alikuwa mwanasayansi ambaye hakuwa shabiki wa chanjo. Hii kauli ya mbaya zaidi rais hakuikanusha, kwa tafsiri alikuwa amekubaliana nayo. Kauli ya ndugu Peter kuwa ilikuwa ni mbaya zaidi, JPM alikuwa ni mwanasayansi ambaye hakuwa shabiki wa chanjo, hivyo basi kwa tafsiri kuwa kwake mkemia kulikuwa si kitu. Eneo la pili ni dakika ya 7 na sekunde 51. Peter aliendelea kwa kusema alikuwa ni mkemia, yani JPM aliyeambukizwa ugonjwa wa COVID-19. Rais Samia anajibu ndiyo. Halafu Peter anamvesha kilemba cha ukoka Mama Samia kwa kumuuliza swali ambalo alilijibu mwenyewe. Wewe ulipokuwa rais, kitu gani cha kwanza ulichokifanya? Ulipigwa chanjo hadharani bila kificho? Rais Samia anaafiki kwa kusema, kama rais ilibidi nianze mimi kuchanjwa ili kuwaaminisha watu wangu kuwa kuchanjwa ni kitu salama, hivyo nikawa wa kwanza kuchanjwa, wengine wakafuata. Na dakika ama kati ya dakika ya 8 na sekunde ya 12 akiunganisha na swali lake la nyuma la dakika ya 7 na sekunde 51, Peter Greenberg anaendelea na simulizi yake, lakini sasa anatoa kauli ama statement, si swali tena, yaani kauli inayoleta hitimisho ya mazungumzo yao. Peter alisema maneno haya: Samia aliingia madarakani kutokana au kama matokeo ya ugonjwa uliohatarisha nchi yake. Kwa mujibu wa dakika takriban 10 za mwanzo za filamu Tanzania Royal Tour, tunaelezwa kwamba Rais Magufuli alikufa kwa ugonjwa wa Uviko 19. Sehemu ya kwanza, Bwana Peter Greenberg amemuuliza Mama Samia kama Magufuli alikumbwa na huu ugonjwa wa Uviko 19 na anajibu ndio. B. Mama Samia anakiri kuwa ameupata urais kikatiba kufuatia kifo cha JPM. Mtazamo. Sehemu C kwenye hitimisho, Peter Greenberg anasema Mama Samia kaupata urais kutokana na janga la ugonjwa lililohatarisha nchi yake na janga ambalo lilikabili Tanzania wakati mtangulizi wa Mama Samia anafariki. Maswali ambayo bado yanalilia majibu kuhusu kifo cha JPM. Hapo mwanzo ni Mama Samia Suluhu Hassan aliyetutangazia umma na dunia nzima kuhusiana na kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli kutokana na swala la ugonjwa wa moyo, na hii taarifa alitoa siku ya tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021. Na ni rais huyu huyu mama yetu Samia Suluhu Hassan ndiye tena amekuja kubadilisha kauli na kumuhusisha ama kuhusisha kifo cha Rais Magufuli na swala la Uviko 19 wakati akicheza filamu ya Royal Tour. Watanzania wanahitaji majibu, eneo la kwanza. Na swali la pili, kuumwa na hata kufa kwa viongozi huwa sio kawaida kufanywa siri. Kwa nini taifa la Tanzania lilifanya kila njia kuwaficha wananchi kuhusu kuumwa kwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Lakini timu ya TanAfrica bado iliendelea kwenda mbali zaidi kutafuta maswali magumu ambayo yanaweza kutusaidia Watanzania katika kuifahamu kweli ya nini kilichojificha nyuma ya filamu ya Royal Tour na kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia tukaendelea kujiuliza, ikiwa kama ni kweli Uviko 19 hii hii tunayoifahamu, je, iweje alipokufa hata walinzi wake wa karibu hawakuweza kuvaa barakoa? Mkewe ambaye alikuwa wanalala pamoja na kula naye hakuambukizwa, wala watoto hawakuambukizwa. Lakini pia iweje hata kunusurika kwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa sasa, kipindi kile alikuwa ni makamu wa rais, na mpango wa kujikinga kwa kuvaa barakoa ulikuwa bado haujakuwa na nafasi katika taifa la Tanzania. Yeye alinusurika vipi? Lakini pia tukajiuliza zaidi, Uviko uliomuondoa ndugu yetu mzee Balozi Kijazi, Uviko uliomuondoa Maalim Seif na ACT Wazalendo wakakimbia haraka haraka kwenda kutoa matangazo ya kwamba kilichomuua ni Uviko 19 au ni ule uviko uliomuua waziri wa ulinzi baada ya kurudi safari kutoka kule alikokwenda nchini Rwanda. Ikiwa kama kweli ni uviko umetumika kuyatoa maisha ya watu, basi uviko huu utakuwa ni uviko wa tofauti, maana unawalenga waliokuwa viongozi wakubwa na walioshika nyadhifa muhimu kwenye serikali ya awamu ya tano peke yake. Lakini ni wazi kutokana na mkanganyiko wa taarifa hizi, basi kuna kila sababu ya waliohudumu kwenye serikali ya awamu ya tano na wakapoteza maisha, kuna kila haja ya serikali yetu kuanza kujitafakari na kujitathmini, maana Watanzania kama sio leo, kesho watahitaji kuanzisha uchunguzi wa kina juu ya wapendwa wao, na kunaonekana kuna kila sababu ya majibu tofauti kutolewa yakakinzana na majibu ya kwanza yaliyotajwa kama ndiyo sababu za vifo vya hawa tuliowataja na kutangulia mbele za haki. Maana ni ukweli usiofichika, dalili za haya tunayoyasema tayari zimeshaanza kuonekana kwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa Rais Samia kutoa taarifa mbili zinazokinzana juu ya kifo cha mtu mmoja. Lakini wahenga walishawahi kunena, hakunaga marefu yasiyokuwa na ncha. Tuliyaona ambayo yaliyokuwa yametokea kwa ndugu Sankara, na leo hii walioshiriki kutoa uhai wa ndugu Sankara wako nyuma ya nondo, wamefunguliwa mashtaka na wanakwenda kujibu ile hatia walioifanya dhidi ya mtu asiyekuwa na hatia. Watanzania, kwa utashi tulio nao, tunahitaji uchunguzi ufanyike kwa kina kwa ajili ya vifo hivi vilivyotokea vya wapendwa wetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.